تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فلقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين. Ikhwana fillah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama nasiha yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutakumbushana yale maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Allah tabaraka wa taala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Vile vile akatuambia katika Suratul Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ndugu zangu Waislamu, tumeanza na kauli yake Allah tabaraka wa taala inayosema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi, kila kilichoumbwa, bimaana makhluq, kila kilichoumbwa na Allah tabaraka wa taala kiko na mwisho. Kila nafsi ya mwanadamu, awe ni Muislamu au asiwe ni Muislamu, lakini lazima ataonja mauti. Ndugu zangu Waislamu, ndo nasaha yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu. Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, Allah anatuambia mbele ya aya, thumma tawaffa kullu nafsi, kisha baada ya kuonja mauti, baada ya kuzikwa, baada ya kuwekwa sisi ndani ya mianandani, baadaye tutaenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala katika madaftari yetu. Naam, je, tutapata majibu ambayo kwamba yatamridhisha Allah au la? Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayat. Umauti, ndugu zangu Waislamu, ni sawasawa na viumbe vingine ambavyo viliumbwa na Allah tabaraka wa taala. Anatuambia alladhi khalaqa almauta wal hayat, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala aliumba umauti ndio baadaye akaumba uhai. Inatupea picha halisi kwamba sisi tuishi kama tutakavyoishi, lakini tutaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi nyingi sana kuhusu umauti na kuhusu mwanadamu ataokelewa na nini baada ya yeye kufa. Ndugu zangu Waislamu, hadithi sahihi Muslim, hadithi 1631, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata al-insan, atakapofariki au atakapoondoka mwanadamu kuelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi matendo yake yote, amali zake zote huporomoka au humalizika kabisa, hukatika matendo yake, isipokuwa matendo matatu, isipokuwa mambo matatu. Ndugu zangu Waislamu, awal sadaqatul jariya, ni ile sadaka ya kuendeleza, ndugu zangu Waislamu, mfano kujenga msikiti au kuchimba kisima au kujenga markazi, ni miongoni mwa sadaqatul jariya za Muislamu. Na asiyekuwa Muislamu akifariki khalas, ishatoka. Lakini Muislamu atakapofariki na nia ya Uislamu, bimaana akafariki akiwa ni Muislamu, Basi akiwa ashajenga msikiti ni miongoni mwa sadaka zenye kuendelea, ndugu zangu Waislamu. Ama jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, akatwambia ni elimu ambayo kwamba ni ya manufaa, elimu ambayo kwamba itakufanya wewe aidha ni mzazi au ni baba au ni mama, ushaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala, ushaacha branches katika ulimwengu huu. Miongoni mwa branches kama hizo ni elimu ambayo itamfaa mwanadamu baada ya kwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na elimu ambayo ilikusudiwa hapa ni elimu ya kumfahamu Allah tabaraka wa taala, ni elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah akafanya akasema kadha na akakataza kadha na akaharamisha kadha na akahalalisha kadha. Ni miongoni mwa mambo ambayo yatamfaa maiti, ndugu zangu Waislamu. Jambo la tatu, wala salih, ni mtoto mwema. Lakini hakuacha hapo kwamba ni mtoto mwema tu peke yake, hapana. Yad'u lahu, yule ambaye atamuombea mzazi wake baada ya mzazi wake kishatangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa amali ambazo zitamfaa mwanadamu, aidha mimi au wewe ndugu yangu Muislamu, ni kumpata mtoto mwema, mtoto ambaye kwamba anamfahamu Allah, anafahamu haki zake mbele ya Allah, anafahamu haki za Allah kwake yeye, na anafahamu dini yake. Na vile vile lazima mtoto kama huyu atamwombea mzazi wake na atamkumbuka mara kwa mara. Sababu Islam, hayatu barzakh, maisha ya kaburini ni maisha magumu sana ndugu zangu Waislamu. Maisha ya ndani ya mchanga tani 6 au tani 5 ni maisha mazito sana ndugu zangu Waislamu. Angalieni pale Allah tabaraka wa taala alipoamrisha malaika waje katika ulimwengu huu kuchukua dongo wampelekee Allah tabaraka wa taala. Kulitajwa malaika wanne: Jibril alayhi salam, Mikail, Israfil na Malakul Maut. Wakaja katika ardhi, kila malaika kwa zamu yake, lakini kila malaika akifika kwenye ardhi kama hii, dongo la goma lakataa kuchukuliwa ili kupelekewa Allah tabaraka wa taala. Lakini Malakul Maut alipokuja na maneno ya bashasha ya busara, dongo likakubali na akampelekea amana yake Allah tabaraka wa taala. Msanguni Waislamu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza ndani ya hadithi kwamba al-qabri, kaburi, awwal manazilatul akhir, kwamba kaburi ndo mashukio ya kwanza, ndo jengo la kwanza katika maisha ya barzakh. Kaburi, ndugu zangu Waislamu. Je, utajengaje kaburi yako ndugu yangu Muislamu? Kwa sababu tunafahamu ya kwamba ili mtu ajenge nyumba iwe nzuri yenye vidhibiti vizuri, ni achukue chuma ambazo ziko nzuri kweli kweli, hata kama ni za bei ghali, ndugu zangu Waislamu. Ili nyumba yake iwe inapendeza mpaka mbele ya watu, ni ailetee mataisi au mabusati, makapeti mapya mapya na kuipiga rangi, ndugu zangu Waislamu. Vile vile kaburi ili uitengeneze iwe na mataa ndani yake, iwe na makochi ndani yake, iwe na rangi nzuri nzuri ndani yake, ni ufanye amali ambazo kwamba zitakufanya wewe ndugu yangu Muislamu kupata starehe ndani ya kaburi, na ni hapa duniani ndugu zangu Waislamu. Wanatabia alqabru, kaburi, kulli yawm, kila siku kaburi ina nani ndugu zangu Waislamu? Inasema maneno mawili. Jambo la kwanza inasema kaburi, ewe unayefanya kheri uko juu ya ardhi, ewe ambaye hivi sasa waendeleza kufanya kheri, basi endeleza, endeleza sana. Na ewe unayefanya shari uko juu ya ardhi, basi punguza. Kwa sababu gani? Adhabu ya kaburi ni ngumu sana ndugu zangu Waislamu. Zangu Waislamu, tukizungumzia kuhusu nasaha za umauti, ni nasaha nzito sana ndugu zangu Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili liko wazi kabisa katika hadithi yake, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, Usingizi ahu mauta, usingizi ni ndugu yake umauti. Hakuacha akasema, wala yamutu ahlul janna, wala watu wa peponi, ndugu zangu Waislamu, hawatakufa. Wadalilu qawluhu ta'ala, na pale aliposema Allah tabaraka wa taala, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, watu wa peponi, ndugu zangu Waislamu, hawatakufa. Na tunafahamu sisi Waislamu, na hili ni jambo ambalo linafahamika na liko wazi. Tunaweza tukawa tunaishi katika ulimwengu huu, lakini pakawa na mmoja wetu au wawili wetu wakawa hawana tofauti na watu waliofariki, na watu wakaketi na kuambizana kwamba fulani hana tofauti na mtu aliyekufa. Kwa sababu gani? Hana msaada wote katika dunia. Na vile vile watu wanaweza keti na kutazamana na kuvuta fikra, wakasema na kuulizana kwamba laiti pangelikuwa na marehemu fulani, jambo hili lingekuwa sahala mno. Laiti pangelikuwa na mama fulani au baba fulani au kijana fulani, jambo hili lingekuwa jepesi kweli kweli kwetu sisi. Mtu amekufa lakini anafahamika katika ulimwengu, anaishi ndugu zangu Waislamu. Haya ni mambo ambayo kwamba yapo na yatakuwepo ila mpaka siku ya Kiyama, ndugu zangu Waislamu. Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, umauti inaitwa rihla tawil, safari ndefu kweli kweli, safari ambayo laiti mimi au wewe hatutajiandaa vizuri tukapanda mavuno mazuri hapa duniani, tukajiandaa na safari nzuri hapa duniani, tukanywa maji tukatosheka hapa duniani, yale maisha ya kule yatatushinda. Ndugu zangu Waislamu, endapo utafeli kaburini, huko endapo kuna moto zaidi. Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia katika hadithi yake kwamba an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimtolea tu habari ambayo habari kama hii ndugu zangu Waislamu ni bora pia sisi tujaribu kuelezana. Alimwambia kun fi dunya kaannaka gharib au ghabir sabil. Alimwambia maneno machache sana, maneno mepesi sana kwamba ishi katika huu ulimwengu kana kwamba ni mgeni, kana kwamba ni mpita njia. Ishi katika huu ulimwengu kana kwamba ni mgeni au kana kwamba ni mpita njia. Mgeni akizidi sana kuishi kwako ni siku tatu ashaenda zake. Mpita njia laiti akiwa ako na mifugo yake pengine anasafirisha, akija akikuomba maji ukimpa ni sawa na usipompa ni sawa, yeye anaenda zake. Sasa tukapigiwa mfano sisi Waislamu kwamba ishi katika ulimwengu huu kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Usiwe na agreement kwamba mimi ni sahihi niko na miaka 20 lakini ninapiga mahesabu tena ya kupata miaka 50. Hamna. Ishi katika ulimwengu huu ukiwa umejenga vitu viwili, ndugu yangu Muislamu. Kitu cha kwanza, ufahamu ya kwamba kulikuwa na watu kabla yako wewe wakaenda, na ufahamu ya kwamba kutakuja watu baada yako wewe na wataenda. Sasa uwe na agreement kwamba mimi acha niishi kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Sababu Waislamu, maneno haya yakawa ni mazito sana kwa Ibn Umar. Akatwambia huyu sahaba akasema, idha amsaita fala tanduru as-sabah wa idha asbahta fala tanduru al-masa. Itakapokufikia au itakapokupambazukia asubuhi, usiwe na agreement kwamba mimi saa hii saa moja by saa moja dili yangu nitaitimiza. Na vile vile utakapoingiwa na jioni, bimaana utakapoona usiku, usiwe na agreement kwamba mimi kesho nitafika na nitafanya kadha. Akatwambia fanya haya mambo, jaribu kuyasikiliza mambo kama haya. Jambo la kwanza ambalo ni ujumbe kwetu sisi Waislamu wote, tutumieni siha yetu sisi Waislamu kabla ya maradhi hayajatufika Waislamu. Hivi sasa tuna nguvu, tuswalini sana kusimama. Itafikia mahala kuswali kusimama huwezi, utastahiki wewe kuswali kuketi. Hasa hii siha yako itumie vizuri ndugu yangu Muislamu. Vile vile akasema wa min hayatika qabla mautika, kabla naam, na uhai wako utangulize uhai wako Muislamu kabla haujakufika umauti wako. Ndugu yangu Muislamu, fahamu ya kwamba malakul maut ni malaika ambaye anatisha kweli kweli. Endapo wewe utaamaliana na matendo ambayo si mazuri, huyu malaika anatisha kweli kweli, hana huruma na haangalii huyu ni mzuri kiasi gani, haangalii huyu ni mweupe kiasi gani. Ikiwa kuna uzuri, Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa mzuri hadi sawa, lakini akatolewa roho yake. Na kama utakuwa na kiburi, fahamu ya kwamba kina Karun, kina Firaun walikuwa na kiburi kweli kweli, lakini malakul mauta ni nani? Malakul mauta, ndugu zangu Waislamu, ni malaika ambaye haangalii kuna geti, haangalii kuna stima, haangalii kuna nini. Maadamu itakufikia ile wakati wako wa kutolewa roho, ndugu yangu, hata dakika moja hautaipata, ndugu zangu Waislamu. Sababu Waislamu, Allah tabaraka wa taala atuambia wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, kwamba iogopeni ile siku ambayo nyinyi mtarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Iogopeni sana ile siku ambayo sisi tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma tawaffa, baada ya kurudi, sio kurudi tu, tutaenda kulipwa, tutaenda kuulizwa, ndugu zangu Waislamu. Naam, uliishi katika mtaa wa Damare, naam, ulifanya jambo gani? Ndiyo, uliishi town, ndiyo, uliamiliana na watu vipi? Uliishi miaka 50, miaka 60, miaka 20, ulifanya hii miaka ikawa mingi kivipi na ikapungua kivipi? Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wazee wetu wanafahamu kuna watu walifariki sijui 1990 ngapi huko na bado wanakumbukwa mpaka sasa hivi, na kuna watu tu walifariki juzi 2024 lakini washasahaulika. Ndugu zangu Waislamu, walikuwa hawana thamani katika mgongo wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, malakul mauta kila siku anamtembelea mja mara tano kila siku. Akikupata unaendelea na khairi, atapeleka habari kwa Allah tabaraka wa taala, na akikupata unaendelea na shari, vile vile atapeleka habari kwa Allah tabaraka wa taala. Sababu Waislamu, Luqmani Allah amrehemu, alikuwa na kijana wake, na huyu si mtume, alikuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini alimwambia maneno haya kijana wake, na haya maneno tafadhalini tuondoke nayo tuyapelekeni majumbani. Alimwambia kijana wake, ya bunayya, ewe kijana changu, ewe kipenzi changu, la tuakhiru at-tauba fa inna al-mauta ya'ti baghtatan. Alimwambia kijana yake maneno haya matukufu sana kwamba ewe kijana changu, usicheleweshe tauba, usicheleweshe kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Fa inna al-mauta, kwa sababu ya mauti, yati baghtatan, yanakuja ghafla. Leo tunapata taarifa habari kwamba fulani tuliswali naye adhuhuri, lakini hajafika Samburu town pale ndio kashaenda. Tunapata taarifa kwamba tulikuwa naye sasa hivi bana. Wazee wanaulizana, hata tulikula sima naye sasa hivi dakika 5 ni nyingi tu, lakini kashaenda. Sasa lile lisikushughulishe sana na kwenda kwake yule, jishughulishe na wewe utaenda katika hatua gani kutakuwa Uislamu. Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, umauti unatisha. Leo mnashangaa sana na nyinyi mnashangaa sana. Atakayekufa Muislamu watu humleta msikitini na humswalia na humpeleka katika makaburi. Siku miongoni mwa siku Tulienda katika sehemu fulani kuzika kijana, kumzika kijana. Amini usiamini, watu wanang'ang'ana kupeleka jeneza ndani ya msikiti, jeneza la kataa Waislamu. Mimi mwenyewe nilikuwa pale na nishuhudia watu wanang'ang'ana kupeleka jeneza msikitini, jeneza la kataa, ndugu zangu Waislamu. Baadaye tukaamua kuswalia pale pale maiti. Tukauliza, je, ikiwa huyu amekataa kuingia msikitini, jeneza lishakataa, na ni sisi tunalibeba kulipeleka msikitini, na ndio lishakataa, tufanyeje? Masheikh wakasema itabidi tuswali tukamstiri. Baadaye watu wakauliza, naam, wanafamilia, kijana alikuwa na shida gani? Mbona jeneza lakataa kubeba na ni mbao tu za kawaida? Ndugu yake msichana mdogo akasema, huyu dada bro, ndugu yangu alikuwa haswali na alikuwa ni mfisadi sana wa swala. Sasa angalia, ikiwa jeneza yakataa, ni mbao tu nyepesi sana, lakini yakataa, na ni kitu ambacho ni live, yakataa kuingia msikitini. Je, sisi Waislamu mbona tunasumbuana kwamba fulani si Muislamu, tunalazimisha kumweka ndani ya msikiti kumswalia? Alikuwa hana haja na swala, kwa nini mswalie leo? Itamfanya nini swala yake jamani? Kwa sababu Waislamu, mpenzi wa Allah tabaraka wa taala, ni mambo ambayo ni mazito sana. Waulizeni wanaoswalia maiti na wanaosha maiti, wanakumbana na mitihani sana, wanafanya tu kwa sababu ni amri yake Allah tabaraka wa taala. Sababu Uislamu, siku miongoni mwa siku kulipita miongoni mwa watu wema, akapita akaingia katika maziara fulani ya makaburi, akaingia. Alipoingia katika maziara ya makaburi, akasimama kando ya kaburi. Tunavyofahamu, mtu akifa utasikia born 1982 date 2025. Lakini alipoingia katika maziara yale, akasimama kando ya kaburi. Alipotazama kwenye kaburi, akapata maneno mazito sana Waislamu. Yasikilizeni maneno kama haya. Akaambiwa, akaliona kaburi limeandikwa ya waqifu inda alqabri, ewe uliosimama juu ya kaburi langu, ewe uliosimama juu ya kaburi, la tataajab li amri, usistaajabike na mambo yangu mimi. Hapana, usistaajabike, maadamu umesimama hapo, basi usiwe na hofu. Amsi wakafta mithla, jana tu nimesimama mfano kama wewe, jana nilisimama mfano wako wewe ulivyosimama juu ya kaburi langu. Walyauma alyauma ana fi kabri, na hivi sasa mimi leo niko ndani ya kaburi, tani sita zimenibeba. Sababu Waislamu wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, ni mambo ambayo ni mazito sana Waislamu. Lazima tujiandaeni na safari ambayo ni ndefu, safari ambayo haihitaji wewe ujipange na maprado, ujipange na mapikipiki, ujipange na mabaiskeli, ujipange na mambo mengi. Hapana, ni safari ambayo inaenda sana na mambo matatu tu: sadaka, ilmu na mtoto ambaye atakukumbuka. Ndugu zangu Waislamu, aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, ya kukumbushana tushakumbushana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia ni bora kile kitu kidogo lakini chenye manufaa. Wasia wangu wa mwisho kwa ndugu zetu, tushikamaneni na ibada ndio tutaweza kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tushikamaneni kwa ibada, japo ni wengi au ni wachache, lakini ibada kama hizi zitatufanya sisi na kutusaidia sisi tuingie katika khairi hata baada ya mauti. Kama tulivyosema kwamba maisha yakiwa magumu kaburini, huko tunapoelekea ndio yatakuwa moto zaidi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana fid dunya hasana, fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma arham mautana wa mauta al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ila salat.